Serikali inapoendelea kukabiliana na uuzaji na unywaji wa pombe haramu nchini, maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Narok walinasa mitungi ya lita 250 kila mmoja iliyotumika kuhifadhi pombe haramu. Wakiongozwa na kaimu kamishna wa Narok Kati, Abdi Shakur, waliahidi kukabiliana na uuzaji wa pombe hii ambayo imekuwa kero.
Na nyuma yetu ili vitu ambayo tumemwaga ni illicit brew. Sisi tuko macho kuhakikisha kwamba tumemaliza sogo hili la pombe haramu ambayo imeweza kumaliza vijana wetu.
Pombe hiyo inaaminika imechangia pakubwa katika uendelevu wa umaskini hasa kwa vijana katika eneo hilo wanapokosa kufanya kazi nyingine wakitegemea uuzaji wa pombe hii haramu.
Ambayo imeweza kumaliza vijana.
Wakazi wa mji wa Narok wakishauriwa kushirikiana na maafisa wa polisi ili wapate ripoti ya kunakouziwa pombe hiyo.
Ile wito ambayo tutaweza kutoa kama serikali ni kuwaeleza vijana wetu tafadhali wasijihusishe na mambo ya unywaji wa pombe haramu.
Msako huu unajia baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kukutana na maafisa wa utawala na wakuu wa polisi kutoka kaunti za Bonde la Ufa wakipanga mikakati ya kukabiliana na uuzaji wa pombe haramu. Shedrack Katua, Undugu TV.